Mbinguni tumelisikia neno lako mtakatifu. Kuna wale ambao walikuwa wamefunga na kuomba kwa ajili ya maisha yetu. Bwana wangu, Mungu wangu ulio hai, neno lako haliji bure. Hivyo Mungu wa mbinguni, kuna yule amefungiwa usiku na mchana na hata akaanza kuwa mgonjwa, hata amechanganyikiwa, hata anataka kwenda kujinyonga, anataka kwenda kukunywa sumu. Baba, katika jina la Yesu, kuna wale ambao walifungiwa hata wasipate kazi, hata wasipate ndoa. Asubuhi ya leo Mfalme, nawachilia nguvu ya Mungu ile ambayo ulimwambia Paulo kwamba asimame na moyo. Na kama wewe utakuwa mwoga, utafikiri tu dini ni dini, watakumaliza. Sio, mnanielewa? Unanipata Mama Mwangi wewe? Mimi nataka niwafundishe mambo ambayo nimepitia ili hata mpate hii huduma. Mimi Mungu aliniita ndani kutoka tumbo ya mama yangu. Na walitatizika na hawakujua na tatizo na nini. Unanielewa? Nilipozaliwa sasa, mganga wale wana naitwaje? Katika kila ukoo, Bwana asifiwe sana. Unaona hii get together? Sasa niwafundishe kitu kidogo muelewa. Hii get together wakati wanakutanika kama ni ukoo, kuna chairman, alafu kuna mkubwa wa chairman ambao wanachukua kama district nzi. Sasa wakati get together kama ni mzenyabe yabe njuma kama ni jitu kunko ng'ombe yabe kwako. Sikuna chairman, pengine wanako ndio walikuwa chairman. Sasa kuna yule mkubwa anakuja kumwangalia na kumassess kwamba kama amefikia kiwango cha kuwa kuchukua kama ni kishamba yose, kama amepata kiwango cha kuweza kuchukua kama hii ni nio. Bwana asifiwe sana. Sasa yeye atakuja na yeye ndio atakuja kuangalia hapa hapa hawa watoto wamezaliwa hapa, kuna yeyote ambaye ako kwa upande wa Jehova sana, ako na alama ya Mungu. Excuse. Hey, we sasa yule mzee atakuja. Haleluya. Uone wa kindo kama ni wa location. Kwa sababu futa klambwe. Sasa yule location akikuja, kama wewe ndio chairman wa ile ukoo, get together sasa. Anakuja kukuangalia kama umebaki kiwango gani mpaka ili akupatishe cheo yake na yeye apeleke cheo ya juu. Na wanafanya maibanga badaka bona mwameta kitu shomo kwenye recho graduation. Sasa wanakuwaga na hiyo. Yeah? Nasikia mama Mwangi. Ndio mimi nawafundisha hii mambo ya madhabahu, si kitu rahisi hivyo. Sasa siku ile kuna kitu ilifanyika kwa boma yetu. Ngubi asha kabeji. Ngubi. Nini buku? Eh? Panya buku. Inakulaga kabeji kweli? Haya. Kuna hii itafori mwashibanga bada. Eh? Eh? Madashibanga itafori. Itafori shasha kabeji. Unaipata mama nani wewe? Kuna mnyama mwingine mwenye kushika kuku lakini mkia mrefu na konka kubwa. Unampata eh? Ndio akakuja akauliwa, akawekwa kabeji ka Johnson, akawekwa kwa shamba. Alipowekwa kwa shamba Nacheka. Alipowekwa kwa shamba, nataka nikupatie mambo ndio uelewe. Alipowekwa kwa shamba, ile ukoo yote ikasimamishwa, hakuna mtu mwenye kukula chakula mpaka kukuje mtu aje kutakasa ile mashamba. Sasa chairman wa ukoo wetu na chairman mkubwa ambaye huwa anapandisha cheo watu. Nanipata? Sasa ikakuwa katika ukoo wetu mpaka ile maji, kuna maji yalitengenezwa, alafu mwende muingizwe kwa inaitwa pori ama mwaivanga hapa. Hapa mnahitaji nyinyi mna search ama na nyuma chibanga kilembeni. Nanipata eh? Sasa ukipita unamwagiwa ile maji. Alafu unachukua ngurumo moja. Unanipata? Yule mzee alikuwa na kakitu ya kumulika hivi, ya kukuchukua nini? Kompyuta zao za kuzimu. Alipofika kwangu, ndio mimi wanafundishaga mambo ya madhabahu watu waelewe sana. Ukishawekwa katika system, hawa watu hawakusahau hata uende Amerika. Ile system yao lazima inazungumza. Hata kama umeenda Amerika kwenda ukazaa watoto 20, watajua kwamba hapa uzao wetu beni mwana oko fulani uko Amerika na oko na bana mrongo hivi. Na madhabahu hapa inazungumza majina ya kila ukoo, inajua iko na namba ngapi, inaanzaga na namba ngapi. Kama kwa upande ule, kama ni Mwangangi wanajua hii ukoo ya Beni Mwangangi majina yao inafuatana na, unanipata sasa? Sasa yule mtu alipokuja akamulika mulika akasema huyu mtoto sisi nikampatia dawa yangu. Wazee ndio sasa hapo walishtuka. Hey, hey. Ni bado ni mwana wanya. Yule mzee mkubwa Mangonga naye hazungumzagi haraka. Kaniangalia, kazungumza hapana. Umwana imani mneke bwanga kwapo. Ini nkamuneka bwanga kwapo. Ini nini nfa. Bwana sio sana. Nataka nimueleze mambo ambayo kwanza hiyo mambo ilikuwa ndani sana. Sasa ukoo yote imekuwa kama vinyanganyanga. Hey, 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 hey. Nasi mwana wanyabe. Kwani yakaya ba? Hey. Na nishida mbadilishire irina. Haleluya. Unajua nilibadilishwa jina ili ingiane na miungu yao na ikashindika. Hai. Hai ngo koni kaka huko. Bwana Yesu. Yule mganga akasema ndio hivi imekuwa hii. Hatu ndio mnyosha kidogo. Ah. Ini nini niko na shida nikamnyosha tu hata basi. Ini nini nfa. Ucha kana bi bawa mlungu. Paka ulombea paka bazungu. Ha ha. Yule mganga ameniua sasa. Sasa nitaishi kwa shida. Mvua ikinyesha. Mvua ikinyesha kwa bantu badwani madugunu. Yesha ni bado wakati kwa iruba. Unanipata? Na ikanitesa, ikanitesa, wacha niwapatie siri ambayo watu mnaona hii huduma. Ikanitesa, ikanitesa, ikawa mimi nikatupwa, ikawa sasa huyu mtu kama nikukufa akufilie mba. Sindano nilidungwa zimefika mwisho. Mpaka daktari anasema nitadunga wapi? Hii mambo yenu pengine ya kienyeji. Wajomba zangu ndio naambiaga mama ile aliyenilea, nililelewa na mama bibi ya mjomba. Wakafanya njama wakasema lekede lombe mwana. Nikakubali. Hata kama atakufia hapa kwetu tutaona ni wapi tutazika. Nilipoenda huko kwa wajomba, vile walifanya maombi yao sikujua. Kapona. Na nikalewa mpaka nikakuwa na akili vizuri. Lakini sasa Mungu hakuniwacha.
Nikarudi sasa nyumbani kwetu kidogo. Nilipolala si siku ngapi, tayari Yesu mwenyewe akanitokea. Akaniambia sasa, nenda waambie wazee wekendeyo ivunje mkoba kwa beni mwana andu kusiku. Unajua na enzika na ndonde yele. Asubuhi saa 12:30 tayari nafika kwa baba mkubwa. Hapo he walale mana mkatohe. Walale ikwau nachelo ni Yesu kwa kanshahu kanzera huwa bo. Usha mkoba mkona wabeni mwana imugubu. Ha ha. Nabii mjinga. Wa! Sasa ndio moto. Dakika ngera wakabani ya simu, yani babangana sailinga. Kwa baba mkubwa kumezingirwa kama mndu wafu. He, ngore nja. Kwa bora badandu. He, man kwa bora bada. Kwa bonye bada. Woje sofane bada. He, okona ngore fane bada. Hai. He? Nanpata? Hai bambe gora hai ukalode la gonde jibosha. Iyo nilole. Lakini he kwako chekale wanusha muganga kale makunywa buganga ho. Ya bonyera umundu nduko ando mwezi na beni mwana. Okapata malaka kwa bo. Kwa manya kumo. Ha? Bwana sio sawa. Ikaendelea hivyo sasa, nataka niwaeleze. Ikaendelea hivyo. Watu wakasema sasa kama ni hiyo kitu kama ndio inatutesa, kumbe watu kuna watu wanatesa. Basi kama ni ng'ombe na mbuzi, hiyo kitu tuchange irudi. Kumbe wale ndea shale. Tukaenda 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 tukabaki watu wangapi? Watatu. Kumbe huyu tukishazungumza hata tukaenda tukisema tutaomba siku fulani, hawaombi. Kazi yao bicha bwana. Baba sikila sejilomba sejincha na ilombi. Au beni bia buya mama ni walomba obuno buno. Na dabona asha ukilomba dabona kukitingishika kwa huo. Ujamaa usumbua. Haleluya. Na kupatia ujasiri wa kukaa na hawa watu. Kama umeamua kabisa utaki madhabahu, si ati vaa sura ya kazi. Sema mama, vaa sura ya ndio utawezana na hawa watu. Baada ya hizo siku ikaendelea ikaendelea, ikawa sasa tumebaki watu wangapi? Watatu. Mungu akaja akanieleza, hata hawa mmebaki na wao, hawa wawili ndio hatari. Mungu tunaomba na wao. Wanakuchunguza na wanarudisha mambo huko. Na siku fulani ng'ombe itachinjwa kwa ajili yako. Bwana asifiwe sana. Lakini yule Mungu ambaye aliniita na akanituma na akanipaka mafuta ni Mungu. Siku ile walipanga mpaka wakaniandikia mabarua kwamba kuna get together. Kwanza wewe hutalipa. Maana wao atadabe bona kokona nyota mlungu. No kucha fungu ya kwa malombi. Unanipata? Mimi naye ni kisirani. Kachukua maombi vizuri kabisa. Imebaki siku moja ya pili ng'ombe yuliwe. Nikaenda hodi karibu na kama mkatu. Ai, dasinde kugesha, hai masinde ngesha tu mwagora bara. Hai, na ishe tukudi ku nishikwa manya putulauki. Ini siko niko naacha mgorie. Sintakuwako. Nabe bona kira. Hai. Pele kira ba. Ya. Hata kwa dameri ya chai. Hai, chai ni dakika ni moja. Kapita nikapika chai yangu nikakunywa. Nikafanyia maombi, nikapita.
Kesho yake banda unda ng'ombe. Wacha ufukuzwe na nyuki. Nyinyi mnasemaga nyuki za madaktari. Hata watu wa Mungu wakiamrisha hata ni simba, simba zinakuja hapa. Maana wako na amri. Bwana icha basha bengi na mnyango kwa nyumba. Unanipata? Sasa nataka kueleza nini? Wewe mwenyewe, hakuna mwenyewe, hakuna mtu ambaye atakuja kufanya nini? Kukusaidia. Maana wewe umeshakuwa kinyume ya ile miungu. Unanipata sasa? Na wala watu ambao mimi nawaelezaga mambo yao. Ikanisa nyibe kwa inesa mbago sibe kanisa. Na ikavika ituku shenda bwanya ps, ps, bekao. Sasa wale watu ukiwa na wao ambao uliwacha mambo ya pisi huko ukabaki peke yake kwa Yesu, mtasumbuana na hao. Unanielewa? Sasa ni wewe hata ukaenda malago gakindwe kachifu mulungu amege kachifu batumishi ba mulungu konya makimu. Maana wao hawako na hawataki ukweli na vichiputu. Unanipata? Wanataka kama ni kuhubiri ahubiri na irizi yake kwa mfuko. Kama ni kuombewa aombewe na irizi yake kwa mfuko. Sasa ndio siku moja nilikuwa nawaambia, mtu anabeba maji, wanabeba maji na nyumbani kwa kindo beke pusi, vongo va pusi. Wanafikiri utaona raha. Utateseka. Tena unajitesa wewe mwenyewe. Unajua watu wengi mpaka kutofautisha ndigi ya Mulungu na ndigi ya ishachia. Na pande ile kama unataka kutoka kabisa mpaka uingie katika neno la Mungu vizuri. Na uelewe channel ya Mungu, Mungu anataka nini na Mungu hataki nini. Basi safari ni nzuri. Lakini kwenda kushikwa nchombo kidogo, ai kala neko ekorelo humu ukachimba kanda kadekanya na wachai waikire chongo chao kwa kuwa kidogo hai baba ne mbone ukikota kindo kijulu kichemsha ukanywa ikuwa shikaenda. Sasa hata kama tutakuombea tutajua ni kijulu ndio cha kuponya ama ni Mulungu. Bwana sasa ndio unaonaga mimi kama mimi sikatai kwenda hospitali zako, wewe nenda tu. Lakini kabona ni kaunga ebe kuponya kudungo sindano. Hata nikakulombe hata niko kuzidi kwenda no konde. Unanipata? Sasa kama umekosana na Mungu, alafu wewe unajing'ang'anisha kwa Mungu, unajua kuna shida. Mimi sikatai kuna magonjwa. Lakini Yesu akahubiri akasema nakupoisa lakini kusheburie. Ndio unakutana watu wengi wanateseka hapa. Mtu anakuja anapona kabisa. Aita. Ai, asha mlungu wako. Yes, ana aneji. Heshi. Hata kwani usijibonio. Nina haja gani na rizi yako? Tapambana na mwenyewe huko. Mimi hata niko na shida yake. Chirizi nja kubwa. Chi transformer ni yako. Bwana asifiwe sana. Nina hata sina shida. Kaa na irizi yako, mimi sina shida. Wakati msako wa kaida siku. Kama ni msako utapita. Twende moja kwa moja kwa Biblia. Nafikiri Matendo ya Mitume. Naenda katika Matendo ya Mitume nitakwambia 20 na nafikiri 23. Anza hapo moja.
Nasoma kwa uwezo wa Bwana. Paulo akawakazia macho watu wa baraza, akasema, ndugu zangu, mimi kwa dhamiri safi kabisa nimeishi mbele za Mungu hata leo hivi. Kuhani mkuu Anania akawaamuru wale waliosimama karibu naye wampige kinywa chake.
Hapo Bwana asifiwe sana. Kuna mambo ambayo nataka nikueleze hapa. Wakati utatoka katika kundi lao, halo, kama ulikuwa na mafundisho ya dini na hiyo dini umeikataa, umeingia katika channel ya Yesu mwenyewe wa miujiza, hawa watu mtaanza kupambana na wao. Unanielewa? Maana kuna kitu moja mimi nilikuwa ninaelewa na nimejifundisha mambo mengi sana katika mambo ya madhabahu. Unakuta katika boma fulani unakuta chawa na haziishi, hata uchemshe maji, hata uweke chumvi, hata uweke omo uchanganye, hata uweke sijui mafuta taa gani, baada ya saa moja chawa iko inakuangalia. Unanipata? Sasa ile ilikuwa ni madhabahu zao, na wewe huwezi jua, na yale madhabahu umewekewa wewe. Sasa utakapokuja kugundua kwamba hii madhabahu haiuliwi na maji, inauliwa na damu ya Yesu na nguvu ya Mungu iliyo na uwezo mkuu, mtaanza kusumbua na hao watu. Unanipata? Nikajaribu nguo yangu na ndugu yangu nizichanganye, hata na dada yangu niichanganye, zikae pamoja, lakini asubuhi nikitoa ya ndugu yangu haina chao, lakini yangu unanipata sasa? Na wakati nilipokuja kugundua hii ni madhabahu, tena si rahisi, na wenyewe waliofanya hiyo seti yanakuwa vile mwana kwa kikuyu kwa nini ndio mwana tanda kwa chemshi za maji zikalema maji genda kukabo buganga kwa kindo kwa jesi. Wakati huo ng'ombe zilikuwa kulikuwa kuna dipu, zilikuwa zile nini za kupiga hivi. Tuku kwa lisha hapo. Kwenda korangana na ng'ombe kukabo kubuganga na ili kindo. Nikachakabo yo jezi. Wapi? Nguwara afara potoka lakini indabe kuzikana boru. Hebu endelea hapo chini.
3. Ndipo Paulo akawaambia, Mungu atakupiga wewe, ukuta uliopakwa chokaa. Wewe umeketi kunihukumu sawasawa na sheria, nawe unaamuru nipigwe kinyume cha sheria. Wale waliosimama karibu wakasema, Je, unamtukana kuhani mkuu wa Mungu? Paulo akasema, Sikujua ndugu zangu ya kuwa yeye ni kuhani mkuu, maana imeandikwa, usimnenee mabaya mkuu wa watu wako. Paulo alipotambua ya kuwa sehemu moja ni Masadukayo na sehemu ya pili ni Mafarisayo, akapaza sauti yake katika ile baraza, ndugu zangu, mimi ni Farisayo, mwana wa Farisayo.
Hapo, haleluya. Mfarisayo anajua Biblia yote. Unanielewa? Na anajua mipangilio yote ya dini. Na Masadukayo pia wanajua kila kitu. Lakini sasa hapa Paulo yeye alikuwa anahubiri habari ya kuokoka na kufufuliwa kwa Yesu na kurudi kwa yeye, ambapo sasa hapa kuna miujiza mkubwa. Na ndiposa hapa kukawa na mashindano. Walipoanza kumletea shida, yeye akasema, jamani, mimi ni Mfarisaye. Halo? Ene mndu wa dini se nyumbeni. Si kwamba weke dini kambaliko. Nanielewa sasa hapo? Paulo akajua kabisa aba bantu baichiputwilako sha Mulungu, lakini kukia ndebikiri na badabonya kwamba bekia. Halo?
Sasa mtu ambaye anayeteseka sasa ni wale watu walioenda na wakajiitisha kwamba wameokoka, lakini hawajawachana na dhambi. Sasa ukihubiri neno la Mungu la ukweli, hata kama ni madhabahu unafundisha, hawa watu watakuamkia. Hey, vele nesebenda kirilo. Vele kabona kukirilo irisi kwa bebe kabashakiku. Hai, dini ya mzedu ndio ina shida na mairizi. Hata kama ni dada. Hata mwana josero cheo. Nini mwanikana karibu na mchungaji. Atangara kalamu yake hapo toka ni mwani mshoia. Unasikia hiyo sasa? Huyu mtu Paulo akisikiza kabisa akaweza olaba bandu. Mungu koni Paulo chogora hapana. Kabona nyumo Mafarisayo ne mwana wa Mfarisayo. Kwa hivyo ni kitu ninachokielewa na ndio namwambia injili iliyo hai. Lakini kama mnaipinga ni kwa sababu mnanipinga, ninahubiri mambo ya madhabahu. Paulo hapa alikuwa anahubiri habari ya ufufuo wa Yesu. Hawa Mafarisayo wanajua kufufuka, lakini Masadukayo wanasema hakuna malaika wala hakuna ufufuo. Ndio kuna mlungu juma hapo sino uruki. Nani wende vile kabisa mlungu nkabwa nao. Ababi ndi jingi kwa kibseburi. Ata Yesu mwani ora ndio manya sawa sawa. Haleluya. Nasema hawajui sawa sawa. Lakini ukisoma Biblia inasema nini? Na hata ukisoma Biblia vizuri inasema Yesu alienda na akarudi kwa wale waliochaguliwa. Weke Simoni Petro walichaguliwa na Yesu na wakabaki Yerusalemu. Haleluya. Na yeye anasema nini? Anasema ninaenda na ninarudi kwa wale niliochagua. Na hata Roho wa Mungu alipozungumza pale Yerusalemu, watu 120 ndio walibaki Yerusalemu wakingojea mamlaka ya Bwana, wakitulia pale. Sasa watu wako na haraka. Na hata Yesu akatoa amri, msiende kuhubiri kwanza mpaka mpokee nguvu. Maana kama wangeanza hivyo hawangewezana wale wachawi walikuwa Samaria. Ubango Simoni msabino shodeka msa. Na kama hakupata nguvu ya Mungu na Roho wa Mungu, huyu Simon mchawi hangeweza. Nini? Angeshinda kanisa na angekuja kutabiri mambo ya huko. Unanipata sasa? Na ndipo unaona kanisa la Mungu limekuwa na shida kwa sababu watu bado hawafuati vile Mungu alisema. Msiende haraka, ngojeni. Soma Biblia inasema nini? Siku 9, siku ya 10 ndio Roho wa Bwana akashuka. Na walikuwa mahali pamoja. Na wakitafakari na wakifungua mioyo yao, wakingojea mambo kutoka mbinguni. Sasa saa hii watu wanasumbuka. Hai, hata watu wanaenda kwa ushirika. Ni mambo yao ni mengi. Hai, yule dada, hai, kasa kama kwa kimanyire. Hai, here outside. Asikile mwe mwana mbaba mwake uko safari lakini wabia dakika dakika ngera. Wali ai. Akuja isika kwa Bwana. Ona fikiri hapo kuna injili hapo. Bwana sio sana. Hapo kuna injili. Asa nijinseko na nambara kikanona mkaja nikamjulisha. Dada amepata mteja. Hai. Sema. Sema. Sasa hiyo sio injili Yesu aliwacha. Eh? Yesu aliwacha injili iliyo kamili. Hebu soma mbili kuone seji mara ukiko.
6. Paulo alipotambua ya kuwa sehemu moja ni ya Masadukayo na sehemu ya pili ni ya Mafarisayo, akapaza sauti yake katika ile baraza, ndugu zangu, mimi ni Mfarisayo, mwana wa Farisayo. Mimi ninahukumiwa kwa ajili ya tumaini la ufufuo wa wafu. Alipokwisha kunena hayo, palikuwa na mashindano baina ya Mafarisayo na Masadukayo. Mkutano ukafarakana. Kwa maana Masadukayo husema ya kwamba Hakuna kiama wala malaika wala roho, bali Mafarisayo hukiri yote.
Aha. Aha.
Pakawa na makelele mengi, waandishi wengi wa upande wa Mafarisayo wakasimama, wakateta wakisema, hatuoni uovu wowote katika mtu huyu, bali ikiwa roho au malaika amesema naye, ni nini?
Aha. Eh. Aha. Aha.
Ugomvi mkubwa ulipotokea, yule jemedari akachelea Paulo asije akararuliwa nao.
Aha.
Akaamuru askari washuke na kumwondoa kwa nguvu mikononi mwao na kumleta ndani ya ngome.
Aha.
11. Usiku ule Bwana akasimama karibu naye akasema, uwe na moyo mkuu, kwa sababu kama ulivyonishuhudia habari zangu Yerusalemu, imekupasa kunishuhudia vivyo hivyo Rumi nako.
Mhm. Hapo, haleluya. Sasa kuna uwezo na ushindi kwa mtu ambaye anayesimama. Ndio nilikuwa naeleza nyinyi, kama utakuwa mtu wa kutetemeka, hakuna siku utaenda mbele. Maana kwa datetemeshwa mara kwa bandu na wao hawataki Yesu. Haleluya. Hapa kulikuwa na mafarakano sana. Na ukianza hapo mbele, Paulo alikuwa ameshikwa kwa sababu ya kupiga injili ya kweli na mambo ya kweli. Na sasa madhabahu ambazo Mungu anataka kujenga kwako, madhabahu za wazee ambazo zinakutesa, wale wazee watapiga nduru, maana hizo walikuwa wamewaweka ndani ya sistimu yao. Unanielewa? Ambapo sasa hawa watu wamekuweka katika system, kama ni watoto 5, wale wazee 5 walizaa watoto, wale watu waliokuja wakakutana katika ile get together yao, walikaa na wakaangalia dekunde ibo maihi vavalwa vavakatola, lakini vose vyevuyanya ndevendegandwe. Bwana sasa kila wakikutana mwezi wa 4 maombi ni aganagayo, wakikutana mwezi wa 8 maombi ni yale yale, Disemba ni yale yale. Nilikuwa nacheka juzi, kaambia mimi hao watu nimekaa na wao. Mswahili anasema kaa na wao wajuu, mutasherekea sana, na wao ndio watakuwa hata wa kwanza hata kuomba. Maana si wahubiri, lakini wale ni wajanja. Musha nyama rafrai, mtakula nyama sijui za nini, mtakula sijui nini. Yeye siku ya get together ameweka kuku yake kubwa namna hiyo, na mfu wake kwa pakti kwa maana mtakuja mkule mpaka he. Akitoka saa hiyo naambia wasichana wake, watoto wake wote, mala kunivisha venye ndio mbikirie maji. Wakishafika watatapika, nyinyi mtabaki kwa system. Eh? Unasikia shangazi? Watu walioenda juu mbali, nchi za mbali, nyinyi mtabaki kwa system ya ukoo. Yeye akifika nyumbani na watoto wake, njogoo aliweka tayari, amechinja, amekula, anatapisha watoto wake kabisa, ni bada wafuma vose na vefunya machi nywa machi sena yote si haya. Njogoo kwa msikadani, pika ugali msekede kakurie sana na nge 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 na nyabeni balala wamera kufuma kwa system yabeni mwana nenye mwadagora mko pamo. Kama msako ukikuja wa sanamu ama wa miungu, nyinyi ndio mnaenda, wao wako sara stere. Sasa watawacheka ngerabete dakindo midingi mizima ni ya merie.
Lakini yeye wanajua kabisa wao hawako katika hiyo system. Wamere kujifunya kwa hicho cha kichuki. Isipokuwa kwa ile ng'ombe watakuwa wakikula. Atanibe ni wadia kuku ibaronji. Lakini akishakula akishamaliza anatoka na watoto wake. Mamanya hiyo. Ingu kudedebea kwa sababu ya Disemba hii. Ikire imashi. Namuna deka msaraichi. Hai ideka hapa wapumzika. Haya nilembele. Nechi mekani kudeke sikunde mdeke kumbe mfu mwingi. Dekunda kwa lata lata kidogo niko husia nyana nyama ni changu. We kesho hai mwalale maneda bukato. Hai ne mwana wa harie ng'ombe deka ya kindo ya mari kindo mafuta zaidi. Haya tesibe taisi seharie. Na hao walikula na wakaitapi wakaweka system yao. Sasa nyinyi mtakuwa hai fulani ni mzee. Lakini ile miungu ikipiga nduru nasema huyu hatuko pamoja. Hebu endelea hapo chini sasa.
12. Kulipopambauka, Wayahudi wakafanya mapatano, wakajifunga na kuiapa kwamba hawatakula wala hawatakunywa hata wamuue Paulo.
Hapo hapo. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka uelewe, wakati umeamini kabisa kwa kunda kukabana na madhabahu kabandu. Kwelelo aba bandu bamere kubonya kiapo paka me mwana wendi andu. Wabe jibonyo ichi wonje Yesu bei wamevunja madhabahu. Hata sivendiko na madhabahu. Da kunda atakacheza udumu. Yanda dekunda dumkumbe nuko. Sasa wewe usipojihadhari na ukasimama katika Mungu. Hebu shoma hicho kifungu nisikile nje.
Kulipopambauka, Wayahudi wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo, hawatakula wala hawatakunywa hata wamuue Paulo.
Hebu matu kwa linga befungie. Hebu gende hao imbili.
Na hao walipoapiana hivyo, walipata zaidi ya watu 40.
Sasa.
Nao wakaenda kwa wakuu wa makuhani na wazee wakasema, tumejifunga kwa kiapo tusionje kitu kwa hata tumuue Paulo.
Hapo senda mbali sasa. Kwa benpata kwenda kwa makuhani wao, kwenda kwa basabi babo bashaba afunga na malombi. Ndio mimi mara nyingi sana huwaeleza watu. Watu unasikia mtu amefunga ati niko kwa maombi ya siku 40. Na hata kwa malombi nengebenja ataisama. Hiyo maombi ni ya kweli hiyo. Ndio hao watu wako na mambo yao. Na watu wengi wameteseka. Kwenda na bantu sabo na bakuzana beba kuingiza kwa malombi, mtesea ni malombi. Wanakuingiza katika system ambayo ni ya mateso. Nanipata? Kwenda ngirwa malombi ni kusema ndegazolo bada. Madhabahu zao walijenga vipi? Unasikia mimi mtu akiniambia, "Nakunda kumtesea na malombi." Kidakala yadazono kama mna mtu akamkongoda tiselo na mburi. Ta malombi nikutese. Malombi kabona ni malombi, nikutese na malombi. Bwana asifiwe sana. Sasa hapa wanasema nini? Walikuwa ni watu 40. Namba ya 40 mnajua namba ngapi? Namba ya nabii, ambapo imekamilika siku 40. Ichisha chose badela na bapanga lazima ifanye nini? Timie. Na hapa bado bado wanasema walienda kwa makuhani makuu kwamba dafunga na kulomba mpaka ng'anya wendi andwe. Haleluya. Kwa hivyo utakaposimama katika ukweli wa Mungu, usifikiri hawa wale waganga mlitatizana na wao. Ulitoka kwa waganga, ulitokana na wachawi huko. Usifikiri ulipotoka katika sistimu yao velala.
Unanielewa hapo? Ndio hapa wanasema dafunga na kulomba na deko bandu pana bandu babi deka bandu mrongo ina paka me mwana wendi andoi ndisiga malombi. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa unakutana, nataka niwapatie siri zingine ambazo shetani anazitumia. Ndio unaona ukiwa mgonjwa, kama wewe huelewi huu ugonjwa ni wa nini, abana basha babesha kuzigana. Niko babendo bakutefetetea nokondoni. Unanipata? Kama unajua kabisa hao watu ni maadui wangu, tasina biche bikulombie na bibi kubikirie mkono. Ayanya anyankufu niko na besikira hata kwa. Dada sede kindu. Na banda bacha na alifu oil yao. Dada. Leka ku. Ola nyona besikira seigo shikwandeni. Wakitoka pale nasema hii mjinga demkumbie iko shabiki. Washibara amanya na bede kumba iko. Kwa hizo siku 40 walifunga na kuomba, pato niko shakifu. Unaniambia nini bwana? Bwana sio sana. Wako na unajua kwa sababu mambo mengine hatuwekaki kwa mtandao, hatuwekaki kwa mtandao. Kuna dada hapo moja alinieleza, akamwambia wewe mama, umenieleza vizuri. Lakini kuna watu walifunga na kuwa kwa bantu wade kochwa chupega no. Wanzikana. Maana mwakwela wakushingwa mafuta sana. Bwana sio sana. Mafuta kanisani kama ni mafuta, si kanisani mafuta iko. Mtu akuchena mafuta, dada nalale bonyero iko. Nabone. Kwa kuna na kirungurungu wangera. Ahe dada. Kate kukora kwa chabara mara. Oh. Dada. Fungi lombe dada. Wikiria mko, wikiria nye. Lakini kiki. Ai. Kaina. Sasa unaona katika jina la Yesu, lakini anasema hizi kwa jina la Yesu. Wabeshika ya ifufu. Utanyi. Wanzikana hao watu, kama umetokana na hao watu ambao wa upinzani, wewe mwenyewe lazima usimame step. Tena bila huruma. Manake hao watu, hebu zoea hicho kifungu cha 10 na ilinga. Ngoja. Soma mstari wa 12 kwanza.
Usiku ule Bwana akasimama karibu naye akasema, uwe na moyo mkuu, kwa sababu kama ulivyonishuhudia habari zangu Yerusalemu.
Hapo tusiende mbele. Bwana sio sana. Sasa kabla ila woshefumie kuna announcement ya kukuweka nini? Strong. Paulo alikuwa ameonyeshwa na Mungu kwamba hapo mbele kutatokea mambo mazito. Kwa hivyo anaambiwa na malaika wa Mungu kwamba uwe na moyo mkuu. Ananishu sasa ndiko ataloa malakome. Angeambiwa kuna watu watafanya hivi na hivi na hivi, lakini hapo atajaza mwenyewe. Haleluya. Dada, uwe na moyo mkuu kama vile ulivyokiri kwamba madhabahu iko na inatakiwa kuvunjwa, lazima usimame kibete. Maana kuna mwingine alinichekesha. Hayo wanapigana na mambo ya mmanga, nechi mmanga ndugu, ni kindo, ni kindo ya mariba. Bwana Yesu sana. Sasa hata kama utapewa maziwa na hiyo mmanga na kuwe na chizi kwa nyumba, iko faida gani?
Mariba kwa beja Mombasa to paka Malindi. Na chizi wakalibei. Bwana siwe sana. Hiyo ndio faida. Eh? Ah, sema kama ndio faida. Maana mahali kuna madhabahu lazima hizo vitu hazikosekanaki. Alafu watu wanakaa kiujanja. Ukikaa kiujanja utaumia. Paulo anaambiwa na Mungu, kaa, kuwa na moyo mkuu. Maana yeye wa kwanza alikuwa anapigana na ukweli. Na hapa Mungu amemtokea, anaanza kufanya kazi ya Mungu. Ndio pale alikuwa anapiga kelele nasema, ha? Msinitese jamani, ni mwana wa Mfarisayo, mwana wa Mfarisayo. Kama ni kupinga nilikuwa mtu wa kupinga. Haleluya. Kama ni kupinga tu, nilikuwa mtu wa kupinga, hakuna madhabahu. Lakini aliponitesa nikajua kuna madhabahu. Na Yesu aliponitokea nikajua kuna madhabahu. Yesu akanifundisha. Na hapa watu wanagoma, hawataki madhabahu yavunjwe. Paulo anaambiwa na Mungu nini? Uwe na moyo mkuu, vile ulivyonishuhudia zidi kunishuhudia, zidi kushuhudia dada, kwamba madhabahu lazima yavunjwe ndio watu waweze kubarikiwa. Hata viku, maana watakupinga, maana nakueleza vile watakavyokupinga. Paka watakwambia ule mimi kwa fura chongo sana kukapata mara kwa menya kumoto. Ndio nikawauliza, weko mara kumpangie mpata. Hai, hai hata hai hai. Mwambie nikashika mchongo kidogo tu. Maana mlikuwa mmepanga. Nabiacha. Hai hata kuna la kunikipangeni. Hai mwana hai hai akomala kusiboru. Bwana siwe sana. Maana madhabahu yako katika system. Walikula nyama miaka na miaka. Walizungumza na miungu miaka na miaka. Walienda kwa msitu ya kwenda kutaka kufuga ng'ombe. Hodi, hodi, hodi. Sikia pori nafanya. Karibu. Nabona huko meo. Nde mwana, mwana wa mwana. Yani sidibeni. Mnabona mwabe acha mwakunda kufuga ng'ombe na mburi na atabaka mpate babi babi. Hey, hey, hey. Sasa magora bada. Ono dikusaguye kubore. Ekunda kufuga ng'ombe. Ehe. Na nguku. Ehe. Na bekepusi kila klambo. Ehe. Mwadikiana. He. Haya masharti. Kila mwezi mbuzi. Hai tangu rivama sasa. He, adikia. Haya. Ng'ombe mwezi wa 4 kangache. Mwezi wa 8 ng'ombe, Disemba, Februari, tangu rivama na masa niki. Iki. Haya. Uwo mtu mwachanya mkavikasha usige sadaka. Waweza kung'ang'ana. Tadaenda vele ikanda kabonana nabo bagosi live kwa live. Heo. Nasena mofuma kinyuma nyuma. Ha? Wamepewa vitu zao huko. Hebu sangera nifiki haya. Nyoka ndio hii. Hebu enda ngara nchoroni choka hei. Hebu enda hao kil nini. Basi wale wazee kufika mwezi fulani, mwezi wa 4, mkaka msecheleo, maana simlizungumza kwa msituni. Mkwange nakuja. Waambie. Tell them. Mwako Ni mweri kwa kapi na kwa kasanu. Mburi ndeivonekie. Bwana asifiwe sana. Sasa si watu waliamini hizo. Wakichelewa sana wanapitia kwa mambo. Kwenda kwa beni mwana dishana disherete kwa bona. So wabona hata kama zimekutana, zingine zinatoka Kisagala, zingine zinatoka huko Ilole, zingine zinatoka huko juu. Ile ni nini yao. Sasa basi hai mbele niki hai niki kwani uko shida na kipi? Baada ya siku chache unasikia ndu. Bwana asifiwe sana. Sasa Biblia inasema nini? Wakasema wamefunga siku ngapi? Miseje na mshi. Unataka nikuulize swali. Unafikiri wewe wamekufungia siku ngapi? Ndio unaona mateso na mateso plus mateso plus tabu plus wasi. Kuna watu wamekaa mahali, haleluya, ambao hawataki upite. Ndio hapa Mungu anazungumza kwamba weko bandu visevenywa na visevesha. Nataka uelewe, saa hii tunaenda kuwapangua na kuwavuruga na mipango yao ilemo. Wao wenyewe ndio wataingia katika hizo mashimo. Hilo alisema mwaka huu hawa ndio kuida, lazima kuide kabla isevike mwezi wa 11. Haleluya. Haleluya. Sijui unazungumza na mtu. Walisema pochi yako isiweze kupata pesa. Mwezi wa 11 lazima pesa kubone pochi. Na kutabiria hivyo. Maana wamekaa wakafunga na kuomba na wakatoa sadaka. No? Na hiyo ndio shida ya maroho inayopigana na wewe. Ukijaribu kitu kwenda kwa gusa aha na kwa vunjwanya. Unaenda mbele unarudishwa hapa. Kuna watu wako juu ya anga yako. Haleluya. Kuna watu wako juu ya anga yako. Hata kama ni watoto uliozaa usiwapate faida. Unanielewa hapo sasa? Ibrahimu aliambiwa uzao wake utabarikiwa. Kwa nini uzao wako haujabarikiwa? Kwa hivyo kuna kitu kinazungumza kinyume ya maisha yako. Kama ni biashara, sisi si watu wa biashara ndogo ndogo. Unanipata dadi? Sisi si watu wa biashara ndogo ndogo. Sisi ni watu wa biashara kubwa kubwa. Bandu wa distributors ndio tukipatiana wengine. Hiyo ndio ukweli wa mambo. Kama Mungu ametuahidi kwamba atatubariki, kwa nini hatubarikiwi? Kuna kitu ambacho kiko kinyume. Kama Mungu ameahidi atatuponya, kwa nini hatuponi? Halo? Kama Mungu ameahidi yeyote atakaye kulani atalaniwa, kwa nini kukazerwa kovu ya koshi na kovu ya koshi? Na Biblia inasema kabona numu nakubanga koshi, umuntu wakubanga n'umuntu yako. Sasa inaonekana hapo hakuna kitu. Unanielewa? Sasa lazima kuna kitu ambacho kinaenda kinyume cha mpango wa Mungu. Na ni kwa sababu Paulo akiwa katika ukweli wa Mungu, Mungu akamtokea akamwambia mkokoni loli kwa shuhudia, lakini pale mbele kuna mambo. Weko watu waenda funga Kwa sababu yako mpaka vikumuduo. Kuna watu wamefunga usiku na mchana eri kulime ikanisa cha baraka. Na hapa ndio umetumwa uweze kubarikiwa hapa. Unachukua tu ni mchezo. Hata mimi nilikuwa nazungumza na dada mwingine. Kumbe mimi nawaombea Mungu lakini na Bwana bado moka kula. Piuni valai na laminia fentai and labiniva. Mtu anakuja, mtu anatoka sijui Nandi huko. Nasikia hapa kuna mtumishi wa Mungu. Wewe umetoka wapi? Ndugu. Sitaki hata nizungumze. Nimetoka mahali fulani. Wapi? Huko. Na ukaambiwa ni Mungu amekutuma hapa ama ni mtu? Unafikiri huduma inafichika? Uko na shida gani? Hata shida yangu naijua. Mimi ni daktari, sio madaktari, sio amesomea nini? Natakaje? Nikutaka kwenda tu ng'ambo. Nimejaribu. Halo? Mimi nikamwambia Mungu aliyekutuma mpaka hapa. Unaenda. Nikienda nitashukuru. Kamwambia hapa kuna watu walifunga na kuomba. Masomo yote uliosoma, diploma zote zilizo ndani ya mfuko zisifanye ka. Lakini Mungu ananiambia vile umefika hapa unaenda ng'ambo. Hata si mimi peke yangu, hata na bibi yangu na watoto nyote. Mungu amesema hata mkifika mtapewa nyumba. Mungu alitayarisha nyumba huko. Haleluya. Mimi nimepokea. Bwana Yesu sana. Imani aliyekuwa nayo. Juzi alinipigia simu kwamba amemwona Mungu. Oka kwa weke mwae lakini. Bwana Yesu sana. Na sasa neno la Mungu, wewe ukisikiza mambo ya watu, ndio nataka nikurudishe hapo nyuma. Kukasikia malago ya bantu, huwezi kufaulu. Kana kitu ile ambacho kinachoitwa delight, dilemma iba chache futa. Kwa sikini la huo muda jediria na ndio utafaulu katika hii huduma. Hii huduma iko na baraka zote. Lakini shetani hataki uzipate. Kama ulikuwa hujajenga, shetani hataki ujenge. Atatuma watu kwako. Pele kwa maana kwa bendi shikansa shikokulo. Hey, ubona atashimisha fungulwa nyamnyango ngwa. Wakikusengia gashinji. Nanipata? Shetani anajua kuna kitu unaenda kupewa pale mbele. Kama mtu mwingine alikuja ame wacha wale funga swale mpaka izunguke huko. Mpaka nikauliza Mungu, Mungu sasa umeleta kama hawa na mimi sina hata pesa. Mungu akaniambia nitawalea vipi? Mungu ananiamrisha niko hapa kwa madhabahu. Seko shilingi 10 kwako. Kwa kila njuma kode mneka shilingi 10 naenda kuwa mahindi. Bwana sio sana. Kwa hiyo tukimaliza ibada, dada he kwenda chemshia mzee mfupa. Baada ya siku chache ai suruali ya gorokwa, ya gorolo nulu. Sema abia cha sasa. Ai, Apostle nezero nabasha bantu. Hako kakula. Coca-Cola. Watu waliofunga hizo siku zote eri kuangamie mpaka suruali kaifunga paika fika mwisho. Tawakuzera Coca-Cola tangu pakata kitambi chacha he. Coca-Cola ya takwagora baadai. Nifunyite sadaka kindo vilambo ni tena vanzera nchi ni vyondi. Iyo. Bwana sio sana.
Kwa ai nini dese ne dese dakini. Uli bado nanyo ndure bara mago kiaga ikanisa. Sema mama, nini nawaambia mambo, kuna mambo naonaga macho kwa macho. Kamfuta na nyondo rake. Eh? Echi ni mwanyinyu. Mwanyinyu.
Na ino sinjo uduki.
Ululu. Ululu kwa chegwa.
Oduka kifwa. Okushimbia kaburi moni.
Ululu kwa chegwa.
Ai Yesu.
Echi ni wewe.
Ah.
Okula seinya.
Hii.
Ukidema ng'ombe nyasi.
Shakiri shondoka.
Bantu bikwana sa pele pele mwana kubudulwa niki. Von basi. Bana na ikuti. Bwana sasa. Sasa nacheka mambo. Sasa lazima kumanye ile ambayo unafesi baraka. Na unapofesi baraka ababiko na nyuma kwa bisiga babebona nikikwa benda pata igwa ngani. Na wao watakutesa. Bwana asifiwe sana. Wakati Mungu alinituma hapa, nataka nimueleze kitu kidogo muelewe. Watu wakaniangalia, nguvu ya Mungu inafanya kazi. Yesu kwa kumbuka usho wakati nechegasha nyumba. Kinzera sasa mtumishi bwana nyumba hii. Talibonya ba tena ya byanya. Hapa hapa ni hapa. Bwana asifiwe sana. Kama ningesikiza mambo ya watu, hii huduma ingekuwa iko. Ama kama wewe, wacha turudi nyuma. Kama wewe ungesikia mambo ya watu, hii huduma ingekuwa iko hapa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Mungu ukisikiza mambo ya watu, hakuna chochote unaweza fanya. Haleluya. Ukisikiza mambo ya watu, hakuna kitu unaweza ukafanya. Hapa Paulo anasumbuliwa na wale watu mpaka anawaeleza kina cha maisha yake. Vele bwa ben kababuda necha sani wone mfarisayo. Sena mwana mfarisa. Haleluya. Vele mwa ben kababuda ateni mwone kwege msabi, waboneka msabi. Unanipata sasa vile Paulo anasema. Na sena mwana wa mwana msa lakini aona fumie. Unajua hapo ndo walishangaa. Aona fumi. Ninaeleza mambo ya ufufuo wa Yesu. Hapo ndio ninapigiwa vita. Ninawaeleza mambo ya kuvunja madhabahu figire sigilo nineke baba na beke hapa. Ateni muoni ne mwana wa mwana bandu bafigi. Haleluya. Sasa hapo ndio Paulo ndio akasema wamwina akasema figira dabonyo uno na sesora dabonyo uno lakini tawafumie baba. Lazima uachane na yale mambo ya get together. Mkwana sana lakini ziko na hasara. Ebi kwanaga weko bantu bafunga kwa sababu yako. Kwa stuka. Bwana sana. Wanakutana kama wewe ni msichana watafunga na kuomba. Ekubona mdamana kwa jifungia nyumba. Mzee uende, mzee uende. Hata kuna mtoto, kuna dadangu mwingine alifanyikaga hivyo. Amekuwa amechumbiwa vizuri, amechumbiwa vizuri. Wamekuja wakazungumza, wakazungumza, wakazungumza. Sasa kwa sababu pale kumefungwa nati, yeye hajui. Alikuja toka. Aliwacha kijana kwa hapo nje. Sasa walikuwa wanalaga na dake ndani. Ni baba. Nichi abantu wachakonda. Ukabwa ni mbewa sacho sakindo sakigingi cha simu.
Maana mzera, hai, leka nende na leka nende nkumbe nguo ni na unajua mbeleni kulikuwa zile vikapu za mkeka. Basi wacha fuma shikadinyi ushamruna. Mlamu ni bana. Ila mwana wabona kwa kapa kindo chenga. Wabwa ndilo lekanende nonde nguo diende. Bwana sasa. Yala yangu mwingine akaingia kabadilisha nguo kikapu chake kindonyi kisha mkemna na ukafuna walala dede. Na Bwana asifiwe sana. Haya, siku mbili, hata siku mbili, siku moja ya pili bandu acha kabari po. Yule ambaye alipiga chenga anamcheka mwenzake. Hiyo bahati yake kabwani mbesa kindo za kikingi cha simu. Alikuja kufa Mansolo. Unanipata sasa? Sasa inaonekana kuna maombi yalifanya. Yeye akatupana na akatupa bahati, mwingine akachukua ile bahati. Sasa ni wewe mwenyewe usimame kwamba geko malombi gilombelo Disemba kuseviki. Geko malombi gilombelo mwezi 11 kuseviki. Hata kama utafika ufike huna baraka. Lakini nataka nikuombee kwamba unapofika mwezi wa 11 kwamba baraka ambazo zilikuwa zimefungika uweze kuzipata. Bwana asifiwe sana. Mpaka nimanye malago akasha Mulungu dedi ndio utaweza kufaulu. Hapa Paulo anasumbuana na hao watu kwamba nichibomi mabesha malago nichitemwe mfarisayo mwana mfarisayo womi. Kama watu wananipigania wanapigana mambo ya mbenge nichetani munibeke baba beko na mbenge hata ya kwa nini ba lakini ta na bema nyaputu. Bwana asifiwe sana. Watu wengi hata walipata kazi kwa kupitia hizi madhabahu. Madhabahu za mbenge. Ona mtu walishamwa kama mlazi na wachanekwa redio na shilingi gani? Ile redio ilikuwa shilingi 60. Ukinunua wholesale shilingi 30. Ile ya sanyo unaikumbuka. Wanashika KBC peke yake. Bwana asifiwe sana. Sasa lazima wewe mwenyewe ukubaliane na neno la Mungu. Kisha kubaliana na neno la Mungu, basi Mungu atakutetea, atakupigania na atakuinua kulingana na neno lake. Bwana atubariki. Mbinguni tumelisikia neno lako Mtakatifu. Kuna wale ambao walikuwa wamefunga na kuomba kwa ajili ya maisha yetu. Bwana wangu, Mungu wangu ulio hai, neno lako haliji bure. Hivyo Mungu wa mbinguni, kuna yule amefungiwa usiku na mchana na hata akaanza kuwa mgonjwa, hata amechanganyikiwa, hata anataka kwenda kujinyonga, anataka kwenda kukunywa sumu. Baba, katika jina la Yesu, kuna wale ambao walifungiwa hata wasipate kazi, hata wasipate ndoa. Asubuhi ya leo Mfalme, nawachilia nguvu ya Mungu ile ambayo ulimwambia Paulo kwamba asimame na moyo mkuu na ashuhudie. Wacha Baba ushuhuda wako ukafike kwa yule mama, ushuhuda wako ukafike kwa yule ndugu, ushuhuda wako ukafike kwa yule mzee, katika jina la Yesu. Kila maagano na kila madhabahu, kila maneno yaliyonenwa kinyume cha watu wa Mungu, maombi yaliyoombwa kinyume cha watu wa Mungu, Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa rehema, naangusha ngome zao katika jina la Yesu. Nawachilia upenyo wa neno la Mungu, nawachilia uponyaji wa maisha yao, nawachilia breakthrough katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, kuna wale watakuwa wakisafiri kwenda na kurudi hata kwa ajili ya baraka za watu wa Mungu. Ninakuheshimu kwa sababu umesikia. Katika jina la Yesu tunaomba. Amen.